Zikiwa zimepita siku 16 tangu kutoweka kwa muuguzi katika hospitali ya KCMC Lenga Masunga mwenye umri wa miaka 38, kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema bado wanaendelea na uchunguzi. Muuguzi huyo wa katika idara ya masikio, pua pamoja na koo anadaiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha Julai 2 mwaka huu nyumbani kwake katika mtaa wa Rau Pangaleni katika wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro alikokuwa akiishi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na hospitali ya KCMC, Masunga alikuwa na mapumziko ya siku mbili, Julai 2 na 3, na alitakiwa kuwepo kazini Julai 4 mwaka huu, lakini hakuonekana, hali ambayo ilibua mashaka na kufanya uongozi katika hospitali hiyo kuanza kumtafuta kupitia simu zake za mkononi ambazo hazikupatikana mpaka sasa. Kamanda Maigwa amesema kwamba wanaendelea na uchunguzi wa kutoweka kwa muuguzi huyo kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali hiyo, na tayari wameshamhoji mchumba wa muuguzi huyo pamoja na mwenye nyumba alikokuwa amepanga. Huyu muuguzi alitakiwa kurudi kazini Julai 4 mwaka huu, lakini hakuonekana tangu tarehe hiyo. Tunaendelea kufuatilia kwa sababu hata simu zake hazipatikani, alisema RPC Maigwa na kuongeza. Kaka wa muuguzi huyo Pasco Jeremia ameiomba serikali kuongeza nguvu ya kumtafuta ndugu yao kwa kuwa wanakosa amani. Tunaiomba serikali itusaidie kupitia vyombo vyake vya dola kuchunguza. Wazazi hawalali, ndugu wanahaha usiku na mchana, lakini hatujui huyu ndugu yetu amekumbwa na nini, maana mpaka leo simu zake hazipatikani, alisema Jeremia. Masunga ambaye alikuwa amtolee mahali mchumba wake Neema Masi mwezi huu alitoweka nyumbani kwake katika mazingira ya kutatanisha na kuacha nyumba aliyokuwa akiishi ikiwa wazi, huku baadhi ya vitu vyake yakiwamo mabegi pamoja na nguo yakiwa yamepekuliwa. Na katika taarifa nyingine kutoka katika jeshi la polisi tunaambiwa kwamba mchungaji amepandishwa kortini akidaiwa kuua kwa kukusudia. Katika jiji la Mwanza, Ernest George mwenye umri wa miaka 37 amepandishwa kizimbani na kusomewa shtaka la mauaji ya kukusudia ya dereva Majuto Selfu. George ambaye ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God yani TAG maarufu mchungaji George amesomewa shitaka katika kesi ya mauaji nambari 19 830 mkwaju 2024 siku ya jana na katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Amesomewa shtaka hilo na wakili wa serikali Evans Kaiseli mbele ya hakimu Stella Kiama. Kaiseli amedai mshtakiwa na wenzake wanne ambao hawakuwepo mahakamani walitekeleza mauaji ya dereva huyo Juni 27 mwaka wa 2024 katika eneo la Luyenge katika wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza. Inadaiwa kutenda kosa hilo kinyume cha vifungu vya 196 na 197 vya serikali ya kanuni ya adhabu nambari 16 na marejeo ya mwaka wa 2012. Baada ya kusomewa shtaka hilo, hakimu Stella amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hilo, hivyo wamemtaka mshtakiwa kutojibu chochote. Shtaka linalomkabili mshtakiwa mahakamani hii haina mamlaka ya kutoa maelezo yoyote, kwa hivyo zaidi ufahamu shtaka hili halina dhamana, hivyo mahakama itapanga tarehe kwa ajili ya kushughulikia upelelezi na utakapokamilika shauri liende katika mahakama iliyo na mamlaka ya kusikiliza, amesema hakimu. Baada ya kauli hiyo, hakimu ameahirisha shauri hilo hadi Julai 31 mwaka huu majira ya saa 4:30 asubuhi litakapoitwa kwa ajili ya kutajwa. Mshtakiwa amepelekwa rumande.